Nadhani kufatana na mechi ya leo Simba, donc je parle en français, nasema Kifaransa na nawaambia Mkiswahili sababu nikasema Mkiswahili kuko mamitu ingine sina nayo mkichwa, mimi mnaweza kuelewa, nikasema Mkifaransa inaweza kuwa vizuri. Donc je voulais dire ceci, napenda niseme hivi, le match d'aujourd'hui, je crois que Simba mérite sa victoire. Simba ana ushindi wa leo, Simba anaupata, angeshinda tu, angeshinda match ya leo. Wana mérite, wanapata kuushindi sababu walikuwa juu yetu. Unasikia? Simba alikuwa juu yetu. Ah, juu yetu. Donc ce qui nous a manqué aujourd'hui, c'est quoi? Je me rappelle chaque fois je vous ai dit, kila mara nalikuwa nafanya ma conférence, ma interview, kila mara nalikuwa nawaambia Simba a des joueurs de grande qualité que Yanga. Simba iko na wachezaji kutushindia. Nadhani nyi wote hapa hamwezi sema kana walikuwa wanawadanganya. Na leo la différence vient d'où? Dans la qualité technique. La qualité technique de Simba était au-dessus de nous. C'est-à-dire les joueurs de Simba sont créatifs, wana propose ma solution, wana akili ya kuleta ma solution kufuatana na wachezaji wetu. Wachezaji wetu wanacheza, mais ila tunakosa ile intelligence technique, akili ya kuleta ma proposition ya solution kwa kuweza kuingiza goli. Unasikia? Donc leo ile ndio ilitukosea. Ilitukosea intelligence technique, ile akili ya kusema kama hapa Simba anapoteza mpira, tunapaswa kufanya hivi na kwenda mbio kwa kufanya différence. Ile ndio inatukosea. Na kule mbele attaque. Au niveau de l'attaque, il n'y a pas beaucoup de solutions pour créer des situations difficiles. Hakuna manani majibu mingi yenye wale wachezaji wetu wa mbele wanaleta kwa kusudi ya kuweka wale wa defense ya Simba na difficulty. Hakuna. Ile akili ndio ilitukosea na Simba anapata pointi 3 leo.
Naona kama ilifanya kazi vizuri sana. Kwenye kipindi cha pili uliingiza watu wawili kwa maana ya Ngassa pamoja na Mo Bamba.
Mohamed.
Ulihisi kidogo walikuja na plani ambayo ulikuwa nayo kwenye kipindi cha kwanza.
Ya. Kipindi ya kwanza haikuwa sema tulikuwa vizuri. Mimi haina vizuri. Ndio mpaka tunashindwa kuingiza goli. Ndio vizuri. Mara ngapi tulifanya? Haiko na mara mingi. Tulifunga vizuri nyuma, wakati tuko na mpira tunaenda mbele, hatuko vizuri, hakuna vizuri. Sasa nikaona hivi, nikasema gisi Simba, nikaangalia huyo pembeni huko ule anavaa manywele meupe ule, kila mara alikuwa anapanda, kila mara anapanda wanampatia mpira kule kule, njoo mambo yote ilikuwa yanapitika. Okay? Tukaona kama Ajibu gisi anacheza katikati, tuko na Faisal Papi, kila mara awafungue sana. Tukaona kama Tambwe alete chochote, gisi alete chochote, inafaa kufanya nini? Tufunge kwanza pembeni. Tukatia watu wawili pembeni na tunaacha mtu mmoja mbele na katikati wawili, equilibre itakuwa. Unasikia? Ndio tukatafuta ile, tukaingiza Ngassa na tukamwambia Ajibu ende pembeni. Okay? Sasa pale mkaangalia kipindi ya pili, wakati tunaanza miniti 10, Simba hakuna kitu tena. Ile miniti 10 ya kipindi ya pili hawana kitu tena. Unasikia? Problem ni sasa mpira haikuwa sema hamuna kitu tena, njoo hamuna, hamuko hatari tena, hamuko très dangereux. No. Ina njoo wanasema saa moja nyoka kalala ufanye nani? Unaweza kukuta nyoka analala, usikuwa sema tu nyoka anakufa na anaweza kusimama. Njoo ilitufikia. Tunapoteza mpira, wanamchenga ule nani? Rahisi sana, wanamchenga, anapiga Dante hapa, Ninja hapa, ule anaingiza kichwa iko yeye moja. Anapiga kichwa anaingiza. Me nani solution ya leo ni kukosa yetu. Wachezaji wetu walikosa nani sana? Walikosa creativity. Creativity sijui ni nini ile bunifu.
Unasikia? Inafaa ukamate ile wanaita risk. Risk ni kusema kama wakatupiga 2-0, wakatupiga 1-0, ni namna hii moja. Okay? Donc inafaa sasa twende tucheze. Tunaacha watu wane, tunacheza wewe mbele. Njoo ilifanya kama nipandishe Mateo, nitoshe defense moja, twende wawili wa nani mbele. Wa striker mbili na wale wawili wa pembeni wane, tunacheza wane mbele. Ndio ilikuwa nani solution, hakukuwa solution nyingine. Na mara ya kucheza vile creativity tu inakosa, haikukua, hakuna. Nalo chakula. Unasikia? Leo namna Simba anacheza hivi ni rahisi sana kuwapiga. Ni rahisi sana.
Kocha, mbali na ubunifu wa wachezaji wako.
Tumai. Aliuliza ile nani? Nikamwambia tuko na bahati 50-50. Tunawina mara mia makumi tano, makumi tano. Uangalie. Nalimwambia vipi?